Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 4, picha ikiwa ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni hakikisha umesubscribe na kupitia episode ya kwanza mpaka ya tatu ili tuende sawa katika episode hii hapa ya 4. Na episode ya 4 inaanzia miaka 20 iliyopita ikiwa ni siku Doa anajifungua. Jangang akiwa nje anakumbuka mazungumzo yake na mfalme. Baada ya mfalme kurudi kwenye mwili wake, anamshukuru Jangang kwa siku 7 alizopata burudani, na pia anamwambia mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wake, jambo ambalo linamchukiza sana Jangang. Mfalme, unakumbuka utabiri wako siku napokea ufalme? Ulisema nitapata mwana wa kiume mwenye nyota ya kifalme. Utabiri haukuwa sahihi, hauwezi kuwa sawa. Hapana, yote uliyosema ni kweli. Kupitia uchawi wa nafsi nitapata mtoto, na ukumbuke mtoto atakayemzaa Doa ni wa kwangu. Hizi kumbukumbu zilikuwa zinamuumiza sana Jangang, yani moyo unamuuma sana mtaalamu wa zamani. Sasa katika ufalme kuna kitengo cha kusoma nyota. Kama unavyoona, hii ni elimu ya kichawi bana. Basi leo Jang Yuki akiwa anazaliwa, huyu msoma nyota anashangaa kuiona nyota ya mfalme mpya. Hii ni nyota ambayo huwa inaonekana pale mfalme anapozaliwa. Haya, tunakuja tena miaka 20 mbele, yani wakati uliopo. Jang Yuki bado anakumbuka alivyofukuzwa Songrim, na hii inampa stress kwa kiasi fulani. Basi huku nje anakutana Mudoki na Madam. Madam anamuuliza Mudoki, ni kweli Yuki haongei na mtu yoyote? Ndiyo, kapigwa mgongo lakini mdomo ndio umeziba. Akijikwaa tu analiaga wiki nzima, alafu viboko 100 ndo akae kimya. Na wasiwasi, labda akijauma kingeuma sangelia. Elewa kinachomuuma sio mgongo, ni moyo wake. Kafukuzwa na mtu pekee ambaye ni kama baba yake, anajihisi katelekezwa. Basi binti hana cha kusema hapa zaidi zaidi, anarudi tena kwa mwanafunzi wake ambaye ndo ametoka kuoga, anamwambia mi naona bora alivyokupiga, maana hawawezi kuzichukua nguvu ukiwa mgonjwa. Kwa hiyo kwa sasa tunao muda wa kufanya mazoezi. Yuki anamwangalia tu bila kusema jambo, anashuka chini na kuanza kujaribu kuchezesha maji kwa kutumia uchawi. Mudoki, angalia, nimeweza kuchezesha maji. Naksu akaona huu sasa ni utani, anasogea na kuyachapa maji, kisha anamwambia Yuki kwamba maji yanajichezesha yenyewe. Ha, sasa kwa nini haifanyi kazi? Kwa hiyo huo ukimya wako ndio ulikuwa unafanya hivi? Nikajua labda unahuzunika kutelekezwa. Huzuni? Nilitelekezwa tokea siku nilipozaliwa. Alafu sio mara ya kwanza kufukuzwa pale Songrim. Wewe subiri utaona. Sio muda wenyewe wataniomba nijiunge na Songrim. Naona umejaa sifa, ni ujasiri, sio sifa. Lakini mbona kuna joto sana humu ndani? Sasa Jang Yuki ameanza kuhisi joto kali na Naksu anashangaa maana yeye anahisi baridi, anayashika maji nayo ni ya moto. Anamshika Yuki anazidi kuwa wa moto. Lakini kwa kuwa Naksu ni mtaalamu anagundua nguvu imeanza kusambaa ndani ya mwili wa Yuki, lakini bado ni mapema sana hii kutokea. Anasema itakuwa ni zile bakola zimesababisha process iende haraka, na Naksu anadai kwamba hii ni habari njema, maana nguvu ikianza kusambaa mtu husikia joto kali kama makaa ya mawe, alafu tena atasikia baridi kama barafu, na endapo akivumilia yote bila kufa nguvu itakuwa ya kwake na hakuna mtu atakayeweza kuitoa. Sasa binti anaanza kumpoza na maji baridi. Maji ni ya baridi, lakini akimwagia moshi unaotoka ni kama vile maji ni ya moto. Akiwa anaelekea ndani anakutana tena na Madam Mudoki. Young Master bado anaoga tu, lisali zima limeshaisha tokea aanze kuoga. Naksu anawaza kama akigundua huyu atawaambia Songrim na watakuja kuchukua nguvu zote za Yuki. Kwa hiyo anamwambia ni dawa, anaoga maji ya dawa, nimemwekea dawa kwenye maji kwa ajili ya kutibu vidonda. Kweli? Umefanya vizuri. Madam anataka kuondoka lakini anashtuka. Anagusa maji, anagundua ni ya baridi. Sasa mbona unampelekea maji ya baridi? Abe, yani saa nzima limepita, maji lazima yameshapoa, kwa nini unampelekea maji ya baridi? Binti hana majibu. Madamu anapata wasiwasi, hivyo anaenda bafuni. Wanapofika wanakuta Yuki hayupo na maji ni ya baridi. Madamu anafoka kidogo, alafu anaelekea chumbani kwa Yuki. Naksu naye anashangaa, maji ni ya baridi, ina maana stage ya pili imeshaanza. Madam anapofika chumbani kwa Yuki, anamkuta amekaa tu anajisomea. Young Master, uko sawa? Ndiyo, kuoga maji ya dawa imenisaidia sana. Naksu anamshangaa, lakini anapomwangalia anagundua huyu mtu anasikia baridi kali sana. Sasa madamu anapoona mambo yote yako sawa, anaondoka. Lakini Naksu anaposogea karibu Yuki anasema, Mudokie, najihisi kuganda. Naona kila kitu kinaenda haraka kuliko nilivyodhani. Endelea kupumua, sawa? Sasa kazi ni moja, kuhakikisha Yuki anapata joto la kutosha, au sio? Binti analeta mpaka jiko na mtaalam hatakiwi kulala maana anaweza kafia usingizini. Upande wa pili, Dangu anamtetea Jang Yuki kwa master kwamba Yuki hana marafiki zaidi yetu sisi na hana familia nyingine zaidi ya Songrim. Kwa nini asimlegezee kidogo adhabu? Acheni kumzungumzia Yuki kwa sasa, kesi ya wizi wa nafsi ndiyo ya muhimu.
Haya, wamekuja kuangalia mwili wa yule mwizi wa nafsi na kwa sasa amekuwa jiwe kabisa. Amekuwa kama mzimu. Sasa nimeelewa kwa nini uchawi huu umepigwa marufuku. Uchawi huu zamani haukuwa umepigwa marufuku. Unaweza kuufanya endapo ukiweza kujifunza Jipsu, Liusu, Chisu na Wansu. Wansu ni level ya juu sana, kubadilisha maji kuwa moto, moto kuwa jiwe. Nilidhani hakuna mtu aliyewahi kufika hiyo level. Hamna, mwanzilishi wa Songrim aliweza kufika hiyo level, na pia yuko mwingine. Nani? Hata nikikwambia hauwezi kumjua. Lakini swali ni kwamba ni nani aliyefanya uchawi kwa huyu kijana? Mwanafunzi anasema huyu kijana amekuwa akienda sana kwa Gwanju msaidizi, yaani Jinmu. Nilikuwa napata hisia kama hiyo. Nilijua tu yule mpuuzi anahusika na hili jambo. Basi Park Jin anapa maagizo Seo na Dangu kuwafuatilia kwa ukaribu wafanyakazi wa Jinmu. Haya, tunakutana na bwana mmoja hapa. Ameingia kwenye nyumba ya kina Yeon. Huyu mtu ni mchawi original. Achana wale wa Songrim. Huyu ni mwanga bana. Yaani mkumwene Sumbawanga. Yaani ni mchawi ile mbaya. Kwanza walinzi wote wa humu ndani anawafinya bila kuwagusa. Alafu hawapigi bali anawaroga walale usingizi. Hapa amekuja kumchukua yule mbwa wa kichawi na wala haingii ndani bali anamuita tu, na yule mbwa anatoka kwenye kibubu na moja kwa moja anaenda kuingia kwenye mwili wa mbwa wa kawaida. Alafu jamaa anamchukua kama mbwa wake kwenda kuwawinda wezi wa nafsi. Kesho yake asubuhi na mapema, Naksu anaamka na kumkuta Yuki tayari ameshaamka. Sasa Yuki anakumbuka maneno ya Park Jin kwamba kama hauwezi kuchomoa upanga wa baba yako, unategemea utajifunzaje uchawi? Anajaribu kuchomoa upanga lakini bado anashindwa, bado haupo tayari. Yuki anageuka na Naksu anamwambia ili kuchomoa upanga wa kichawi ni lazima uielewe Liusu na uweze kuivuta nguvu yako ya ndani kuja nje. Kwa kuwa bado hawezi kuivuta nguvu yake ya ndani, hatoweza kuuchomoa upanga. Huu upanga aliniachia baba. Bila kuuchomoa huu siwezi kujiunga na Songrim. Natamani kuuchomoa ili waaibike. Au nimejaa sifa eti ujasiri, umejaa ujasiri Jang Yuki. Sasa nje nyumbani kwa Jang Yuki anaonekana Crown Prince anakuja akiwa na watumishi wake. Mtukufu, tumefika nyumbani kwa Jangang. Huku ndani madamu analeta taarifa kwamba Crown Prince amekuja. Mheshimiwa, mheshimiwa samani, kuna mgeni. Nani? Crown Prince ametoka jumba la kifalme kuja kukuona. Hawa wanashangaa, Crown Prince atakuwa anataka nini? Basi wanatoka ili waweze kuzungumza. Huyu Crown Prince anadharau sana yani. Na leo kakutana na Yuki akiwa na Naksu. Huku upande wa pili Dangu, Seo na Yeon nao wako njiani wanakuja kumuona Yuki. Ha, sijui atakuwa amepona. Mimi naenda kumuona kwa sababu nina wasiwasi. Na wewe unaenda kufanya nini? Naenda kuhakikisha kitu. Kuna jambo nilimwambia Mudoki. Ila kweli sisi ni marafiki zake. Lakini vipi kuhusu wewe? Unaenda kufanya nini? Nimekutana na nyie bahati mbaya tu, mimi na kesi yangu na Yuki, ndio maana ninaenda. Aha, kwa hiyo mnaenda kupigana. Sasa hiyo ulioshika ni kitu gani? Aha, hii ni dawa kwa ajili ya majeraha yake. Ah, kwa unaenda kupigana naye afu unampa na dawa kabisa. Yeye ni kamaindi bana, bado anampenda sana Jang Yuki. Kwa hiyo umeufuata upanga wa Naksu? Ndiyo, kwa kuwa Gwanju hayupo, basi msaidizi wake Jinmu ndio anatakiwa kae nao. Yuki anamcheki Naksu na Naksu anamruhusu. Kwa kuwa umekuja mwenyewe, ngoja nikupatie. Lakini kabla madam hajaenda kuleta upanga, Crown Prince anasema, subiri kwanza, kuna upanga mwingine ambao huwezi kuuchomoa. Upanga ambao mfalme aliyepita alimpatia Jangang, nao na uhitaji. Lakini huo ni upanga wa baba yake na Young Master, ana haki ya kukaa nao, lakini hakupewa na baba yake. Nasikia upanga huu ulitakiwa ukae Songrim na uliuchukua baada ya kufukuzwa, si ndio? Basi jumba la kifalme litauhifadhi mpaka Gwanju mpya atakapopatikana. Niletee huo upanga. Sasa hii ni amri ya kifalme, inakuwaje hapa? Siwezi kufanya hivyo mheshimiwa. Kama unavyojua, watu wengi wanasema yule sio baba yangu, kwa hiyo siwezi kupoteza na upanga wake pia. Lazima niondoke na huo upanga. Lakini kwa kuwa unakataa, nabaki sina jinsi. Atakayeshinda anauchukua upanga. Watu wanashtuka, maana hii inamaanisha Yuki apigane na Crown Prince ili mshindi achukue upanga. Basi wanatoka nje kwa ajili ya kupambana. Crown Prince anasema sio fair kupigana pambano halisi wakati wewe huna mafunzo ya kutosha. Hivyo anachora mstari chini, alafu anamwambia Yuki kama akiweza kumfanya avuke huu mstari basi atakuwa ameshinda na atamwachia upanga. Yuki anasogea, Naksu anamzuia, anamuonesha ishara fulani na Yuki anakubali. Anasogea mbele, anasema najua mheshimiwa unategemea nitakubali kushindwa na kudhalilika, maana nikipambana na wewe nitaonekana mpenda sifa, lakini naamini wengine wataona ni jambo la kijasiri. Haya, muda wa maongezi umeisha, kila mtu anakaa tayari kushuhudia huu mpambano.
Jang Yuki anakumbuka maneno ya Naksu kwamba kipigo ndio kinabusti kusambaa kwa nguvu mwilini mwake. Mtaalamu anaamua kujiachia atandikwe tu. Sasa Jang Yuki yupo chini. Clown Prince anainua fimbo ili amalize huu mpambano, na kila mtu akiwa na hofu, sauti inasikika. Nipisheni jamani, nipisheni, nimebeba uchafu. Naksu anamwaga uchafu mbele ya Clown Prince, ambalo hili ni kosa kubwa sana. Unafanya nini hiki? Huyu ni nani? Mimi ni mfanyakazi wa Young Master. Mfanyakazi, unaingiliaje hili jambo? Jang Yuki analazimika kusogea mbele na kuomba radhi kwa niaba, lakini uchafu umeshamgusa Clown Prince na hii inamkasirisha sana. Rudi nyumbani ukabadilishe nguo. Nini? Umeshauvuka mstari uliouchora. Najua umeuvuka kwa sababu ya kukwepa uchafu, lakini bado umefeli mheshimiwa. Kwa hiyo nenda, upanga unabaki. Na kama unavyoona nimeumia sana, kwa hiyo siwezi kukusindikiza. Clown Prince amemind, na wakati huo anaingia kina Seo, wanashangaa nini kinachoendelea hapa. Sawa, natimiza ahadi yangu na kuachia upanga, lakini huyu binti lazima apewe adhabu. Anasema mfanyakazi haruhusiwi kuchafua nguo ya Clown Prince. Hii ina maana Naksu anatakiwa kutolewa uhai bana. Jambia linachomolewa, wanafanyaje hapa? Prince anasogea, anashambulia, lakini ghafla Yuki anazuia tena kwa upanga wa kichawi. Kila mtu anashangaa hii kitu. Anamtoa Clown Prince alafu anamshambulia tena na kuukata upanga wake. Hii ni maajabu sana, hata Prince mwenyewe haamini. Sasa Yuki ndio anashtuka, ameshika upanga wa kichawi alafu unajaa nguvu pale pale. Nimeweza kuchomoa upanga. Sasa anakumbuka ilivyokuwa mpaka alivyoweza kuzuia upanga wa Clown Prince. Jang Yuki anashangaa, nilidhani mlango wako umefungwa, kumbe ulikuwa unatudanganya sio? Yuki anashindwa cha kujibu, alafu cha ajabu mkono wake unaanza kutetemeka. Anamnyoshea upanga Clown Prince. Wewe unadiriki vipi kumnyoshea Clown Prince upanga? Hamna, sio mimi. Yuki, achia upanga, weka upanga chini. Najaribu lakini siwezi. Ghafla anamshambulia Clown Prince. Nguvu za Yuki zinamuendesha, anashindwa kujicontrol. Inabidi Prince achomoe upanga ili kujilinda. Watu wanashangaa, upanga unampelekesha Jang Yuki. Yuki, acha, unafanya nini? Nimekwambia najaribu, lakini upanga unampaisha, unampeleka asivyotaka yeye. Sasa Clown Prince hii inamkasirisha sana. Jang Yuki, unakufa. Clown Prince anashambulia sasa. Yuki anazuia, lakini hii ni nzito sana. Anashambulia tena, lakini Seo anamzuia. Tafadhali acha. Sasa Yuki anainuka, lakini bado hana control. Dangu anakuja na kumtolea upanga mkononi. Embu acha basi, siwezi kucontrol mkono wangu. Ghafla Dangu anakula kofi la uso. Sijadhamiria kufanya hivyo. Anakuja madam kumzuia, lakini bado nguvu inampelekesha. Yeoni anaamua kumfunga na bangili za kichawi na anawaambia hiyo bangili itamsaidia kuzuia hizo nguvu. Na kweli hii inazuia na Yuki anapata tena control. Mfungurie haraka. Watu wanashangaa. Jang Yuki, shika upanga wako. Mtukufu, Jang Yuki hawezi kukushinda. Kwani wewe hujaona? Ameuchomoa upanga wa baba yake na kunishambulia. Hapa watu hawaelewi aisee. Sasa hapa inakuwaje? Dangu anasema Yuki hakuwa na control, ni bahati mbaya tu. Si umeona amenipiga hata mimi. Nyamaza mheshimiwa, wewe ndio umemchokoza na upanga wako umekatika. Kwa kitamaduni umeshindwa. Kwa hiyo wote mnadiriki kushindana na Clown Prince, Jang, Park, Jin, Seo, familia zote nne. Na mimi nimekataa kushindwa. Kwa hiyo inakuwaje? Au tupigane nyie wanne, mimi peke yangu? Hii imeshakuwa noma. Familia nne za kichawi zishindane na familia ya kifalme. Yeoni, wewe ndio umemkasirisha. Mimi? Kwani mimi nimefanyeje? Ni Yuki ndo kasababisha. Mtukufu, hawa ndio walisi wa familia nne kubwa za kichawi. Mfalme akisikia hii itakuwa noma. Sasa mimi nifanyeje? Niondoke nimepigwa? Sungenizuia mapema. Sasa hapa kila mtu hataki kuonekana ni mnyonge, maana wote ni watoto wa vibopa. Lakini Naksu akaona isiwe shida, akasogea na kalai lake la uchafu. Watu wanamshangaa tu, kaliweka chini alafu akapiga magoti kwa Clown Prince. Nastahili kifo mheshimiwa, yaani mjinga mimi na kuchafua wewe mtukufu na mimaji michafu, mimaji taka. Anasogea na kuanza kumfuta viatu. We toka, we toka, unanuka, toka tafadhali, naomba unisamee. Anarudi tena kuchukua kalai la uchafu, anasema ili kukuonyesha najutia kiasi gani na kunywa na huu uchafu uliobaki. Clown Prince na kila mtu hapa wanashangaa. Binti anapeleka uchafu mdomoni. Mudoki, he, nini tena? Unakunywaje huo uchafu? Yuki anasogea. Young Master anapiga magoti anasema, ni mimi ndio natakiwa kunywa. We vipi? Kwani nini? Rudi huko. Amna, kwa nini unywe Young Master? Mimi ndo sababu ya haya yote. Acha ninywe tu. Amna, mimi ndo nimemkera mtukufu. Acha ninywe mimi.
Sasa wanagombaniana, lakini watu wenyewe wana kinyaa hatari yani. Mbona vingi sana? Sasa si ndio unipe mimi ninywe? Basi tugawane nusu kwa nusu. Wengine wanashangaa, hawa ni vipi tena? Tugawane uchafu? Umeona hii ni juisi? Naam, au kunywa wewe basi. Nitakunywa ninavyoweza, alafu tamalizia inayobakia sawa? Nishikie vizuri basi ili niweze kunywa. Anajiandaa kunywa hii kitu, lakini ghafla Young Master, he, nini tena? Madam naye anaingia kwenye kinyang'anyiro cha kunywa maji machafu. Nataka niku du, he? Usijali, mimi nakunywa yote hii. Wewe nenda. Kwani ni vingi sana na mimi nitakunywa kidogo. Sasa anapeleka sura hivi, hey, watoto wakishua hawa. Haya mambo hawayawezi haya. Ha, inanuka. Seo anaamua kujiongeza. Mheshimiwa, sisi hatuwezi kuthubutu kukuchallenge wewe. Kweli tunywe uchafu ndio tusamee? Okay sawa. Acheni msinywe, nimewasamehe. Twende tuondoke. Basi mambo yanaisha namna hiyo. Heshima ya jumba la kifalme imelindwa. Lakini Crown Prince kafuata nini hapa? Kaufuata upanga wa Naksu, alafu ghafla akaamua wapigane na Young Master. Ila kwa hasira zake huyu ni lazima atarudi tena kuchukua upanga. Naksu kusikia atarudi tena, anauchukua upanga wake na kukimbia kwenda kwa Crown Prince. Anafika na kumkabidhi upanga. Nini? Si umefuata upanga wa Naksu mtukufu? Ndio nimekuletea. Ni kweli nilikuja kuuchukua huo upanga. Ndio nimekuletea mtukufu ili usihangaike tena kurudi kuuchukua. Kwa hiyo unataka niuchukue ili nisirudi tena? Mtukufu, najua wewe una akili sana na una nguvu sana. Unanidhihaki kwa sababu nimeshindwa eh? Umeshindwa? Auoni kama umekipata ulichokiijia? Na Young Master ndio amepoteza. Wewe ndio umeshinda. Jamaa anapenda sifa huyu. Ni kweli mtukufu, binti yuko sahihi. Wewe ndio umeshinda. Hongera. Aya, chukueni upanga. Yaani una roho nzuri pia. Hakuna mtukufu kama wewe. Unaitwa nani? Naitwa Mudoki mtukufu. Mudoki, kwa sababu umenimwagia uchafu nitakuita Mudoki mchafu. Crown Prince anaondoka, lakini Mudoki anamfuata tena anamwambia, umenipa na jina, mimi Mudoki mchafu, nashukuru sana sana. Hey, jamaa anaona hii dishi limeyumba hili. Hii zero kabisa hii. Haya, sasa anageuka hivi anakutana na Seo. Naona upo tayari kufanya lolote kwa ajili ya Yuki. Sina nguvu ya kupambana na Crown Prince, kwa nimefanya ninaloweza. Alafu ninanuka uchafu, kaa mbali. Seo anatoa kitambaa anampa ajifute. Siwezi kumchafua mwanaume ninayempenda. Asante. Naksu anaondoka zake, lakini Seo anamfuatilia sana huyu binti. Basi baadaye kidogo Jang Yuki anamtafuta Naksu yuko wapi? Nyumba nzima binti hayupo. Anaenda mtoni anamkuta binti anajiosha uchafu. Jang Yuki anamvuta kifuani anamkumbatia, maana isingekuwa Naksu leo kingeumana. Hii ilikuwa imeshakula kwake leo. Wakati huo huku ndani viongozi wanajadili kesi ya wizi. Yule mbwa kichawi aliyeibiwa, mwizi bado hajapatikana, maana hakuvunja ukuta wala kuvunja komeo, lakini kaiba. Muda huo huo inakuja taarifa kwamba Jang Yuki amekuja, anamhitaji master. Na kweli wanaingia wote kama walivyokuwa kule nyumbani. Nimempiga marufuku Jang Yuki kuingia Songrim. Kwa nini mmefuatana naye? Kuna kitu nataka kukuonyesha. Naksu anamletea upanga. Yuki anasema, huu ni upanga wa baba yangu. Nilipokuwa mdogo ulisema nikiweza kuuchomoa utanikubali kujiunga na Songrim. Unakumbuka? Sasa anavuta nguvu na kisha anauchomoa upanga. Dancho anatoa macho, inakuwaje hapa? Mlango wake si umefunguliwa juzi tu. Kamisha sifanya nguvu zangu zimekuwa za kwake. Master, naomba unipokee ndani ya Songrim. Lakini Park Jin anaiona ile bangili mkononi. Nini iko umevaa mkononi? Nguvu zake zimesambaa kwenye mkono mmoja, kwa hiyo hawezi kucontrol. Master anasogea karibu na Jang Yuki, anamwambia afungue ile bangili. Akifungua atapoteza control, anahitaji mafunzo kwanza. Ifungue haraka. Hapa Yuki hana namna, inamlazimu afungue ile bangili na kuitupa chini. Kila mtu anaangalia kwa makini. Nguvu inaanza kujaa tena kwenye mkono na Yuki anajaribu kujizuia. Nataka nione unavyoshika upanga. Sasa kuushika tu upanga yanatokea yale yale. Anamtoboa Park Jin na kila mtu anashangaa maana master hajakwepa. Sasa wanafanyaje hapa? Yuki anajaribu sana kujizuia lakini ni ngumu. Anachomoa upanga, da, anashambulia tena lakini Seo anawahi na kumzuia. Mfunge bangili. Inabidi Yeoni arudishe tena ile bangili ili Yuki atulie. Upo sawa. Ina faida gani kuchomoa upanga kama hauwezi kucontrol? Jang Yuki hana majibu, lakini Yeoni anasema kwa sasa hana uwezo wa kujicontrol, lakini Yuki ana nguvu sana, kamshinda mpaka Crown Prince, kauvunja upanga wake mara moja tu. Sasa Yeoni anadhani anasaidia, lakini kumbe ndio anaharibu kabisa, maana ni makosa makubwa sana kumnyoshea upanga Crown Prince, mfalme wa baadaye. We Yeoni, nyamaza. Sawa mama. Yuki, umemwonyeshea upanga Crown Prince, lakini Yuki hakuanzisha ugomvi. Umepigana na Crown Prince? Ndiyo. Crown Prince alitaka kumpokonya upanga wa baba yake, kwa hiyo alikuwa anatetea mali yake, lakini Crown Prince ameshamsamehe.
Yaani umevunja upanga wa Crown Prince na kumshambulia na upanga usioweza kucontrol. Umeweka maisha ya Crown Prince kwenye hatari. Wote tulikuwepo na tulimzuia. Ina maana wote mlishuhudia Crown Prince akizalilishwa. Hii ni kama kuitukana familia ya kifalme. Inatolewa oda Jang Yuki afungwe, maana kwa sasa ni mtu hatari. Yuki anachukuliwa na kupelekwa kizuizini. Yaani juzi tu kafunguliwa nguvu zake, tayari ameshamnyoshea Crown Prince upanga. Familia ya kifalme haiwezi kumwacha kirahisi. Jinmu anaondoka, lakini kwanza anamcheki Mudoki, sijui kahisi jambo, lakini anapoondoka Mudoki naye anamcheki Jinmu, anakisirani naye. Yuki akiwa amefungwa anakuja Park Jin. Unajua mzee anampenda sana dogo, lakini atafanyaje sasa? Kwa nini haujatibiwa? Damu imevuja sana. Mkono wako upo sawa? Bangili ni nzito sana, lakini niko sawa. Ndani ya muda mfupi tu umeweza kuifanya nguvu ya Master Yeo kuwa nguvu yako. Nimependa sana. Nilijihisi kama naungua na baadaye nikajihisi kama nipo kwenye barafu. Vipi majeraha ya bakora yamepona? Naona bakora ndo zimenisaidia nguvu kusambaa mapema. Sawa. Siku zote ulikuwa mwepesi kujifunza kuliko wengine. Sasa Park Jin anamwambia Yuki kwa nini asianze kufanya biashara au ajifunze udaktari chini ya Master Yeo, lakini Yuki anakataa, anasema ndoto yake ni kuwa mchawi mkubwa mwenye nguvu ndani ya Daheho. Kwa nini unataka kufanya kile kile alichokifanya baba yako? Unataka kuwa Gwanju anayefuata kwenye ufalme? Ndiyo, na nitakuwa. Nitaichukua nafasi yake na kuwathibitishia wote wanaosema Jangang sio baba yangu. Wewe kamwe hauwezi kuwa mtoto wa Jangang. Wewe ni mtoto wa nje ya ndoa. Uliruhusiwa kuishi ndani ya Jang family ili kulinda heshima mama yako tu, lakini kamwe hauwezi kuilisi nafasi ya Gwanju. Kwa hiyo endelea kuishi kama Young Master asiyejua kitu. Ukifanya hivyo, tutaendelea kukulea. Hii inamtoa machozi Jang Yuki. Ni maneno makali sana haya. Kwa hiyo baba yangu ni nani? Sisi tutajuaje mama yako alilala na nani? Haya maneno Park Jin ameyasema ili kumvunja moyo kabisa Jang Yuki asije kujikuta amegundulika yeye ni nani, maana atauawa. Anapotoka Park Jin anakutana na madam akiwa na Naksu wanapeleka chakula. Yuki atakuwa na maumivu makali sana kwa sasa, mwacheni kwanza. Madam anaamua kumfuata Park Jin ili wazungumze. Hakikisha anakula chakula chote. Naksu anapoingia ndani anajaribu kumuongelesha Yuki, lakini jamaa analia tu. Anamwambia binti atulie kwanza, amwache kidogo. Upande wa pili madam anamtibia Park Jin. Sasa kwa nini haukuukwepa upanga? Au ulikuwa unatafuta sababu ya kumfukuza tena? Sikuwa na namna. Hata hivyo mimi ndo nimeuvunja moyo wake. Naona kuuvunja moyo wake kumekuumiza kuliko hata kuchomwa na upanga. Madam Kim, ulisema kuna uvumi unaosema kwamba mimi ndo baba yake na Yuki, au niwaambie watu kwamba ni kweli mimi ndo baba yake? Park Jin anawaza sana namna ya kumsaidia Jang Yuki. Basi huku leo yule mfanyakazi wa mfalme anaenda kunyonya nguvu za mtu, maana anakaribia kuchanganyikiwa. Lakini huyu mfanyakazi wa Jinmu amekuwa na wasiwasi sana na Mudok. Kila akikumbuka anaona mbona binti yupo kwenye matukio yote ya muhimu, anajiuliza au huyu ndio Naksu mwenyewe? Aisee, hali yangu ni mbaya sana. Tunafika sio muda, usijari. Sasa huyu dereva anajipendekeza kwamba uko sawa mheshimiwa. Huyu kashindwa kujizuia, kamshika kichwani, kamnyonya nguvu zake pale pale. Mzee wa watu anapoteza maisha. Alafu anasema haya turudi, maana hamna haja tena ya kwenda huko. Wakati huo Naksu anakutana tena na Seo. Kila mara umekuwa ukimweka Yuki hatarini. Ulianza na sumu na sasa hivi vita na Crown Prince. Kwa hiyo unataka kunitenganisha naye? Hapana, siwezi kufanya hivyo, maana mara zote umehatarisha maisha yako na Yuki alipata anachokihitaji. Amemletea upanga wa Yuki ili ampelekee. Naksu anapofika ndani anakuta jamaa bado kalala. Anaanza kumfokea kwamba aache udhaifu ainuke, lakini Yuki amegoma kabisa. Binti anapoendelea kumfokea, Jang Yuki anainuka kwa hasira na kumwambia kwamba aondoke amwache. Hataki tena kujifunza uchawi wala mambo ya uchawi hataki kuyasikia tena. Sihitaji mwanafunzi asiyefanya chochote, basi usiwe mwalimu wangu, kuwa tu mfanyakazi wangu, na ukiniuzi tena na kuuza. Sasa Naksu anafanyeje? Hii inamkela sana, maana Yuki ndio tiketi yake pekee ya kurudisha nguvu zake. Anaamua kufanya jambo. Kwanza kabisa anamfuata Dangu. Young Master ana shida, hataki kula wala kunywa, naomba unisaidie. Sasa mimi nitafanyeje? Ni bora tusubiri tu anko alimalize hili jambo. Lakini Master Yeo alisema talimaliza hili, muombe akutane na Jinmu wayamalize. Haya, wanakutana Jinmu na Master Yeo ili kuyamaliza mambo asije kufika mbali. Kwa nini nimsamehe wakati uhai wa Crown Prince ulikuwa hatarini? Ndio maana kiongozi wetu amemfungia Yuki na atampa adhabu ndani ya Songrim. Hili ni kosa dhidi ya familia ya kifalme, inatakiwa aadhibiwe huku. Kwani nyie mnataka kumfanya nini? Katishia uhai wa Crown Prince, lazima akatwe kichwa. Hii imeshakuwa noma hii, lakini hatuwezi kumuua mtoto wa pekee wa Gwanju, hivyo tutamkata mkono ulioshika upanga kutishia uhai wa Crown Prince. Mumkate mkono? We mjinga nini eti? Kisa mwanafunzi wangu kampiga mwanafunzi wako ndo unaona wivu? Au umechanganyikiwa wewe?
Acha mamlaka ziamue kama nimechanganyikiwa au mkono wa Yuki ndio umechanganyikiwa. Master Yeo kamind, lakini anatulizwa na Donggu. Lakini Yuki na Crown Prince walikubaliana kupigana, hata mfanyakazi wa Yuki ni shahidi. Hebu mwambie ilikuwa ni mpambano fair kabisa, lakini kama hauamini basi wapigane tena. Hawa wanashangaa, hii tena wapigane tena, hilo sio wazo baya. Sasa Jinmu anakazia hapo hapo kwamba kama kweli ilikuwa ni fair basi irudiwe tena, raundi hii ni mpaka mmoja wao afe. Yuki apigane na Crown Prince. Kama hamtaki mleteni tumkate mkono, lakini mkikubali basi hata kama mmoja wao akifa hakutakuwa na kesi. Du, hii ishakuwa noma hii. Na ndiyo ilikuwa plani ya Naksu. Wanatoka wanasema, yani tumekuja kufanya mambo yao mabaya zaidi, tumekuja kuharibu tena. Yule mpuuzi kanizidi ujanja. Yuki akipigana na Crown Prince atakufa. Tunafanyeje? Usijari, Yuki hawezi kupigana na Crown Prince. Tokea kuanzishwa kwa Daheo, familia ya kifalme na familia za kichawi havijawahi kupigana. Ni kama sheria ambayo haijaandikwa lakini ipo. Kwa hiyo haiwezekani Crown Prince avunje hiyo sheria. Haya, wanatiana moyo lakini Naksu yeye anaenjoy tu, anawachora. Sasa Crown Prince anakataa kupigana na Yuki, lakini Jinmu anamwambia hii ndio nafasi yake ya kuwaonyesha Songrim kwamba yeye ni bora kuliko wao. Na kama unavyojua Crown Prince anapenda sifa, kwa hiyo wajumbe wanaenda mpaka Songrim. Hawa ni wafanyakazi wa jumba la kifalme. Nini kinaendelea? Yani Master Yeo alisema haiwezi kutokea. Sasa itakuwaje hapa? Nini kitamtokea Yuki? Bado sielewi hawa wamefuata nini hapa. Yani ndo nilikuwa nataka nikwambie, lakini Jinmu kaniwahi tu. Huyu mshenzi huyu. Jinmu, nini kimetokea? Kudadeki. Basi barua ya wito inapokelewa, wito wa Yuki kufika kwenye mapambano dhidi ya Crown Prince, na akikataa basi apelekwe jumba la kifalme akapewa adhabu ya kukatwa mkono. Jang Yuki tayari anaadhibiwa ndani ya Songrim. Sasa kwa nini mnataka kumhamisha? Tafadhali muulize Master Yeo, nimeambiwa anafahamu kila kitu. Ye, Master Yeo, maskini mlevi wa watu kasharibu mambo tayari hapa. Sasa wakina Seo wanaamua kumsaidia Jang Yuki. Wanamwambia kama akizubaa atakatwa mkono au kichwa. Nini? Young Master, mambo yako serious. Ukiendelea kulala utakufa. Sasa hapa hana tena namna. Huku nje Park Jin amechoka na majanga aliyoleta Master Yeo. Anawaambia wasubiri ili akamchukue Jang Yuki waende pamoja kumuona mfalme. Lakini taarifa inakuja kwamba Jang Yuki katoroka. Hey, inabidi Park Jin aende kuangalia kwanza. Ikikufika shingoni kutoroka nao ni plani. Wanakuja ndani wanakuta mtaalam hayupo na kumbe yupo ziwani huku. Hey, wameamua watorokee kijijini kwa kina Mudoki mpaka pale mambo yakikaa sawa. Mudoki, umwangalie sana Yuki, awe salama au twende wote? Hapana, kijiji chetu nakijua, hakuna shida. Kinaitwa Sari, si ndio? Kaeni huko kwanza, tutakuja kuwachukua sio muda. Seo anasema naona umemweka tena hatarini na tena atapata anachokitaka. Basi safari inaanza. Wakati huo huku Park Jin ameenda jumba la kifalme akiwa peke yake. Mfalme anasema huu mpambano utafanyika katikati ya mwezi ujao, na kama Yuki asipokuja kupambana basi atapoteza sifa ya kuwa Gwanju anayefuata. Hii ni michezo ya Jinmu, au sio bana? Sasa huku safari inaendelea. Umeubeba upanga wa nini sasa? Unahitaji kula mafunzo. Mafunzo? Si umesema tunatoroka? Au wewe ndio umeusuka huu mchezo? Ndiyo, kwa kiasi chake. Nilijua tu ukisikia kifo utaacha kulalalala. Nini? Mimi sitaki mwanafunzi asiyejifunza. Kama hutaki mafunzo ni bora ufe tu. Sasa Naksu anamwambia Jang Yuki, jiandae, maana huko tunakokwenda ndiko nilikojifunza mafunzo yangu mimi. Huko hakuna maji ya moto ya kuoga, hakuna vitanda vizuri vya kulala, wala vyakula vitamu vitamu ulivyozoea. Ina maana Sari ndio kunatisha hivyo? Anamwambia Sari ndiko alikotoka Mudok, hatuendi huko, bali tunaenda nilikotoka mimi, yani porini nilikoishi tokea utotoni. Basi na huu ndio mwisho wa episode ya 4. Usisahau kulike na pia kusubscribe, lakini pia nitoe shukrani zangu kwa wote mlionipa pole katika kuugua kwangu, mbarikiwe sana sana sana. Na kwa wale ambao bado hawajajiunga na group letu la WhatsApp, basi linki ipo kwenye comments, bonyeza linki uweze kujiunga. Katika hii hapa niseme sina la ziada. See you on the next one.